Siku ya leo naibu waziri wa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo Hamisi Mwinjuma aka Mwana FA amefunguka na kuizungumzia timu ya mpira wa kikapu ya Pazi ambayo imeweza kufuzu katika raundi inayofuata baada ya kuwa imeshiriki game tatu ambazo zilichezwa hapa hapa nchini na wakaweza kushinda game zote kwa kishindo kizuri. Kama utakuwa ulikuwa unafuatilia Pazi katika game zake zote tatu, game ya kwanza waliweza kushinda kwa vikapu 71-62 na game iliyofuata wakaja wakashinda kwa vikapu 33-32 na game ya mwisho ambao walicheza hivi karibuni waliweza kushinda kwa vikapu 69-67. Sasa naibu waziri ambaye alikuwa ameweza kupata nafasi ya kuweza kushuhudia game hiyo ya mwisho ambayo iliweza kuchezwa pale viwanja vya IST Masaki ameeleza namna ambavyo amefurahishwa na kuona mwamko wa baadhi ya watu wengi katika kushiriki kwenye michezo ya kikapu, ikiwemo wasanii wa muziki wa Bongo Flava ambao walikuwa wakijitokeza. Na kama walikuwa wanafuatilia, kuna wasanii mbalimbali ambao walikuwa wakijitokeza ikiwemo Marioo, Kajala, Country Wizzy, Young Lunya, Baba Levo ambaye ni msemaji wa timu ya Pazi pamoja na wengine wengi. Tumsikie naibu waziri Mwana FA anafunguka zaidi kuhusiana na mafanikio yao ya klabu ya Pazi pamoja na mchezo kiujumla wa basketball nchini.
Kwanza niwapongeze sana. Miongoni mwa mambo yanayonipa wakati mgumu ni kwenda kushuhudia timu ninayoishabikia mimi nataka ishinde ikashindwa kufanya vizuri katika mechi ambayo nimeenda. Mimi sitaki kuwa na hiyo alama ya kuwa na gundu. Kwa hivyo niwapongeze sana kwa sababu mechi zao zote tatu za kwa ajili ya kushinda ili kwenda kwenye qualifiers kule South Africa mwezi ujao nadhani walishinda. Na mimi ningesikitika sana kama ningezikosa zote tatu. Wanaonyesha kiwango kizuri, uwekezaji ule wa kaka yangu Musa unaonekana kabisa unalipa, na timu inajifahamu, timu inacheza kama timu kweli, timu ambayo unaweza kukuwakilisha popote na ukajisikia una amani ya moyo. Kwa hivyo niwapongeze timu ya Pazi, wanafanya vizuri na niwatie moyo waendelee kufanya hivyo hivyo kwa ajili ya bendera ya nchi yetu. Nimshukuru Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Mimi mchezo wa basketball ni personal kwa sababu mpaka leo mimi nacheza basketball bado na nimekuwa nikiupenda muda mrefu katika maisha yangu, na hamasa ya basketball kuwa chini ilikuwa inafanya mchezo uwe haupati thamani hasa ambayo mimi nafikiri kwa wakati wote ilikuwa inaustahili. Mchezo wa basketball ni miongoni mwa michezo very entertaining na michezo mikubwa kabisa duniani. Kwa hiyo namshukuru Mheshimiwa Rais kwa vile moja ya maagizo ambayo tunayo ni kuweka mkazo kwenye michezo yote na basketball ikiwemo. Na kama unavyofahamu, sisi kama serikali tuna maagizo na tuna ruhusa ya Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ya kujenga arena mbili, moja Dar es Salaam, moja Dodoma, ambazo zitakuwa tayari kwa ajili ya michezo ya aina yote, basketball ikiwemo, na vitakuwa viwanja vya kimataifa kabisa ambavyo viko tayari kuandaa mashindano ya aina yote ya level ya aina yoyote ile duniani. Kwa hivyo niwaombe wapenzi wa mchezo wa basketball, huu ndio wakati wa kurudi hasa na kurudisha mioyo na nafsi zao kwa hali na mali kwenye mchezo huu, kwa sababu serikali miongoni mwa michezo ambayo inaiwekea nguvu na kuhakikisha unapata heshima na hadhi inayostahili ni basketball. Pazi wafahamu tu wana bendera ya nchi. Sisi tuna sababu nyingi za kuishabikia, lakini miongoni mwa sababu hizo ni uwezo mkubwa wanaoonyesha, lakini pamoja na kucheza for the badge. Na tunaamini kwamba Pazi watatupa sifa tunayostahili kama nchi, na pengine kwa kiwango, unajua hata sababu ya mashindano sisi kuanza kucheza hapa ili kupata nafasi ya kwenda kucheza qualify ni kwamba kiwango chetu kinaonekana kipo chini. Kwa hivyo Pazi wafanye jukumu la kuhakikisha kiwango chetu kinaonekana ni cha kutosha. Mara nyingine tuwe tunaanzia South Africa moja kwa moja ili kupata nafasi ya kwenda kucheza mashindano yanayojumuisha Afrika nzima. Kwa hivyo niwatie moyo na wajue sisi tuko nyuma yao na nchi nzima iko mabegani kwao, watuwakilisha vizuri.